Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku nyingine tumeipata tena kuweza kukaa katika uwepo huu tunapoenda kujifunza, kuyasikia, kuyaelewa, kuyafahamu mapenzi yako. Asante kwa sababu ya Roho wa ufunuo na maarifa aliyeweza kutukalia ndani yetu ili kutujulisha siri katika ufalme wako. Tunajiweka wakfu tukijua ya kwamba damu yako i pamoja nasi katika utakaso, nayo imeweza kutusafisha kabisa hata na hisia zetu na hata na mawazo na hata mambo mengine tusiyoyaona. Kwa neema ya pekee tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu unatusaidia kuyajua na kujifunza maneno unayotufundisha. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tuseme amen. Kwanza kabisa niseme heri ya Christmas. Sikuweza kula Christmas pamoja na ninyi, lakini Mungu ni wa pekee. Mwaka mpya niko pamoja. Tumpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ni jioni nzuri na amani. Hii nchi ina joto kweli, eh? Madirisha yako wazi lakini joto liko kali. Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha kujifunza kidogo, na nilikusudia kwamba tusiumalize mwaka bila kujifunza. Amen. Kuna mambo mengi tungelitamani kuyajua. Unajua, Biblia ni kitabu kimeyabeba mambo yetu. Ni faida yetu, sio ya wengine. Kwa hiyo tunapoenda kuyaangalia maandiko tunaziona siri zenye faida yetu. Nilitamani wiki hii tuangalie tunapoenda kuanza mwaka 2024, tuwe na picha tunapokwenda huko kuingia mwaka 2024. Tunaenda kuingia mwaka wa namna gani na tunaupokeaje, tunatamani uwe vipi, na Mungu amekusudia nini katika mwaka, tuweze kuyafurahia mambo Mungu aliyotukusudia. Najua kwamba tunaishi siku ngumu za mwisho zinazotabirika kwamba ni siku za hatari, lakini katika siku hizo Mungu anahusikaje na sisi? Amen. Je, Mungu anaweza kawachia wateule wapite katika magumu na dhiki au tabu? Je, Mungu anaweza karuhusu shetani apate sifa katika maisha yetu na kutufanya tuwe watu wa vilio, na kukata tamaa na kuchoka? Mimi naamini kwamba Mungu ana mambo mazuri. Tuseme amen. Mazuri yapo kwa wale ambao maisha yao yanakimbilia kwa Mungu zaidi. Binadamu wana mambo yao, lakini Mungu ana mambo ya kwake kwa ajili yetu. Katika kipindi hiki nilipenda niangalie vipawa Roho Mtakatifu alivyonipa ambavyo navitaka tuvitumie vipawa hivyo kama ufunguo wa kazi za kila mmoja wetu kuzifurahia. Ufunguo wa mambo haya, tufungue pamoja kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili sura ya kwanza. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo. Nianze mstari wa 3. Mtume Paulo anasema, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Mstari wa 6 ndio mstari wa msingi. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo uandishi wake ni somo katika jinsi anavyoandika. Ni unaona mtiririko wa kile alichonacho katika moyo wake kwa yule anayemwandikia. Anajionyesha kama baba au mzazi anapomwandikia mwanaye. Anaonyesha ule moyo wa mtu aliye kama baba. Namshukuru Mungu nikimwabudia kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama ninavyokumbuka wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Huyu ni mtu anayeonyesha upendo kwa yule anayemtakia. Lakini tuende kwenye mstari wa 6. Anamtakia huyu mtu mambo gani? Mstari wa 6 anamtakia mambo gani? Tunaenda kwenye mwaka 2024. Na nilipoyaomba maombi yangu kwenye mwaka 2024, niliyaomba maombi Mungu anipe moyo wa kwenda zaidi, au mwendo wangu nilionao niongeze kasi zaidi. Amen. Kama nilikuwa naenda kilomita 10 kwa saa, niende sasa kilomita 12 au 15. Yaani kuna kitu ambacho Mungu ameniambia ni kipindi cha kuongeza bidii na kwenda mbele zaidi. Haleluya. Sasa natamani nijue hivi itawezekanaje ili niweze kwenda katika ukubwa na upana na kimo cha kile nilichokiona Mungu alichokiweka ndani yangu. Sasa nilipokuwa napata huo ufunuo wa jinsi ya kwenda, mstari huu kwanza ukaniangukia. Bwana asifiwe. Uliponiangukia huu mstari, nikaviona vitu vinne vilivyokaa vimeshikamana. Nazisema ni kama vipawa vya zawadi ya kwenda mbele. Amen. Yaani vitaniongezea spidi au ongezeko au kuinuka tena zaidi. Unajua wakati mwingine unapigana vita, mikono inachoka kama ya Musa, inatafuta mahali pa kuegemea. Amen. Ikabidi ufunuo uje kwamba kina Harun watokee washike mikono ya Musa. Nguvu ya mikono ya Musa ilikuwa ni nguvu ya jeshi zima la nchi. Nguvu ya taifa zima ilikuwa kwenye mikono ya Musa. Musa mikono yake ikishuka chini, Israeli wanashindwa vita. Musa mikono yake ikiwa juu, Israeli maelfu ya watu wanapona wa Israeli. Lakini akilegea mikono, watu wanaumia, watu wanapoteza maisha, watu wanaumia, wanajeruhiwa. Kwa hiyo pakatokea ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Pakatokea ufunuo. Kwani hivi vita vipigweje? Joshua ndiye mshika silaha, Joshua ndiye anayeongoza vita, lakini anashindwa Joshua kwa sababu kuna mkono wa Musa umelegea. Kama ukitiwa nguvu, Joshua anatiwa nguvu, majeshi ya Israeli yanatiwa nguvu. Ile mimi ilinipa maswali mengi. Bwana asifiwe. Maswali, kuna uhusiano gani kati ya mikono ya Musa na nguvu za Waisraeli kushinda? Haleluya. Sasa na hapa namuona Paulo anamwambia Timotheo mwanaye. Amen. Anaonyesha jinsi ambavyo anamuombea. Mnasikia lugha eh? Anamuombea, anasema na kukukumbukavyo daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Ninamwona kama vile Musa wa Timotheo ni mtume Paulo. Amen. Anamchukua katika maombi yake, anamnyanyua kwenye maombi yake. Na yale maombi yake yalikuwa ni mambo manne. Mambo manne Yampate Timotheo. Mambo manne. Ushindi wa kule kushinda kwake Timotheo ni maombi ya Paulo aombayo akimkumbuka daima Timotheo katika vita vya imani anavyoshindana. Bwana asifiwe. Afikie mahali auone ushindi, akamwambia hivi, kwa sababu hiyo nakukumbusha uchochee karama ya Mungu. Amen. Haleluya. Kuichochea karama ya Mungu. Sijui nitumie lugha ipi yenye urahisi. Kuchochea ni kuitendea kazi kile wewe uliyemtumita Timotheo, wewe uliyempa huduma Timotheo, wewe uliyempa karama Timotheo, naomba kile kipawa ulichompa ndani yake kipate kutumika. Bwana asifiwe. Sasa anamsihi Timotheo kwa kuwa amemwombea akitumie kile kipawa, atumie ile karama Mungu aliyempa. Kiingereza tungesema is a gift, ni zawadi ulipewa. Unapewaje? Aliyekewa mikono. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Aliyekewa kwa mikono, anasema ni ile iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono. Karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono. Sema amen, amen. Uwezo wa Mungu ndani yake ulikuwa unaweza usitumiwe vizuri na Timotheo. Timotheo ana kitu ndani yake, lakini anaweza asitumiwe vizuri, anaweza asifanye kama inavyotakiwa. Kwa hiyo Paulo anamwombea na anamwandikia, anamwambia chochea hiyo kipawa. Mimi najua kuchochea ni kama baskeli, unapoiendesha unakutana na mlima. Amen. Wakati nikiwa mtoto nilikuwa napenda kutembea tembea na baskeli. Nilikuwa nauchukia sana mlima wakati wa kuuona mlima. Lakini ninapoiona njia imekuwa ya mteremko, basi sina haja ya kuchochea, baskeli inaenda yenyewe. Sasa kwa nini achochee? Kwa nini achochee? Ni kwa sababu anaenda kukutana na milima kwenye kazi na kwenye huduma. Amen. Kwenye nafasi aliyopewa na Mungu anaenda kukutana na milima. Na ile milima inaweza ikamvunja nguvu, asifike kileleni kwa kuogopa ule ugumu na urefu wa mlima. Lakini kipawa kikiwa ndani kitamwezesha kumaliza ule mlima kama atakitumia kipawa chake. Bwana asifiwe. Kama atatumia kipawa chake. Na mimi najua kwamba Mungu ameweka vipawa. Mwaka 2024 Mungu ameachilia vipawa katika mwili wa Kristo. Sema amen, amen. Magumu yatakayotokea, vipawa vilivyoko ndani ya watu vitawasaidia kama vitatumika vipawa vyao. Inawezekana vipawa visionekane na wengine kwamba ni vipawa vizuri, lakini mimi naamini kila mtu ana kitu cha pekee Mungu alichomwekea. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amen. Kwenye ile eneo la vipawa, naomba uende na mimi kitabu cha Waefeso. Waefeso sura yake ya 4. Haleluya. Sura 4 mstari wa 7. Anasema Mtume Paulo kwa Waefeso, lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kikristo. Kila mmoja amepewa neema kwa kipimo cha kipawa. Kuna kipawa ambacho Mungu ameweka katika Kristo Yesu ndani yetu. Amen. Na kila mmoja ana kitu ambacho kitampa nguvu ya kwenda mahali. Ugumu wa mambo upo. Kwa mfano, Bwana asifiwe. Haleluya.
Ugumu wa mambo yoyote yoyote tu, spiritually na kimwili, maisha ya kawaida, tuna ugumu wa kila eneo, lakini kuna kitu cha tofauti kiko ndani. Kuna kitu cha tofauti, haleluya, ambacho ningekiita kama kile Yesu alichomwambia Simoni Petro. Bwana asifiwe. Alimwambia Simoni Petro, shusha wavu. Amen. Shusha wavu kilindini mkamate samaki. Simoni Petro ni mvuvi, ni mjuzi, ni mtaalamu wa kipawa cha uvuvi. Amen. Ni mtaalamu wa kipawa cha uvuvi, lakini hakupata samaki. Kwa hiyo kulikuwa na ugumu wa kufikia anachotaka kukifikia. Ni msomi wa uvuvi, ni mtaalamu wa uvuvi, ni mfanyabiashara wa mambo ya uvuvi, lakini kile anachotaka kukipata hakipati. Sasa anatokea mwenye kugawa vipawa. Amen. Kwa sababu elimu ni nzuri, lakini kipawa kikienda juu ya elimu, kipawa kinarahisisha. Kipawa ni zawadi ya Mungu. Bwana asifiwe. Elimu ni kazi ya mtu aliyeifanyia akapata elimu, lakini kipawa ni zaidi ya elimu. Kipawa ni zawadi. Sasa Yesu akachukua kipawa chake akakiweka ndani ya Simoni aliye na elimu ya uvuvi, akaweza kupata samaki hata wakati usiokamatwa samaki. Amen. Aliweza kutumia tena hivyo hivyo, akamwambia Simoni, chukua ndoano ukashushe kwenye mto, utakamata samaki, nao utamfungua mdomo utakuta shekeli. Simoni kuvua samaki anaweza, lakini uwezo wa kujua samaki mwenye shekeli mdomoni ni yupi hajawahi kujua hiyo. Amen. Lakini kile kipawa kinaweza kikaenda na ule ujuzi wa yule mtu ukaenda kufanya kazi na kile kitu kisichowezekana kikawezekana. Sasa nachokiona 2024 ni kipawa cha Mungu ndani ya watu kinaenda kuinuka, alafu Mungu ataenda kutokea kwenye ule ugumu wa mambo ambaye anapitia mtu, Mungu ataenda kutokea pale. Sema amen, amen. Sijui kama mimi nachokiona mtakiona. Nimemtumia Simoni Petro, nimemtumia Joshua kama mifano. Joshua ni mpiganaji wa vita. Yaani yule ni mjuzi wa vita. Yuko vitani anapigana. Lakini nguvu zake hazipo kwenye mikono yake kupigana, kwa sababu kuna mkono ambao ukiinuliwa juu tu Joshua lazima ashinde. Naeleweka hii lugha hii? Sasa ikiwa Musa akigoma, mimi sinyanyui mikono yangu, Joshua atashindwa na Waisraeli nchi nzima itakufa. Lakini walipogundua kipawa kiko kule kwa Musa, akinyanyuliwa mikono, Joshua anashinda. Na mimi naamini katika mwaka 2024 kuna kipawa lazima kitaonekana katikati yetu kitakachotunyanyua mahali ambapo tusingeliweza, hata kama tungelitumia nguvu zetu tusingeliweza, lakini kuna kipawa kitatokea. Sema kwa sauti amen, amen. Na kiona hicho kipawa, nakiona kwa ukaribu sana. Yaani nakiona kwa ukaribu wa kuliko kawaida katika jinsi ya rohoni, vile ambavyo Roho wa Mungu anaenda sasa hivi kujidhihirisha katikati ya kanisa. Kwenye eneo gumu tusiloliweza, ndio pale pale patatokea miujiza mikubwa kuliko kawaida. Pigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya hilo. Sasa Paulo anamwambia kwa kumwombea, alafu anamwambia, anamwombea usiku na mchana, alafu anamwandikia chochea kile kipawa. Kuchochea ni kukazia kwenye huo ugumu, ndio maana ya kuchochea. Haleluya. Yaani kwenye yale majaribu, vita, mitikisiko, hapo hapo ndipo mahali tumia kipawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen, amen. Nikitumia hiyo lugha vipawa, naweza nikapata maana Nichukue kitu kingine hapa. Anasema hivi, maana Mungu hakutupa kwenye kile kipawa. Anasema maana Mungu hakutupa. Haleluya. Yaani sijui kama kutakuwa na nini. Nitumie lugha hii, nitumie mfano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hakutupa roho ya uoga. Hakutupa roho, ndo anasema hapa Paulo kwa Timotheo. Hakutupa, maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Amen. Anamaanisha nini? Ni kwa sababu kuna jiwe likwazalo liko kule mbele. Kuna mlima, kuna kitu kimeshikilia baraka za mtu. Kuna kitu kimesimama kama upinzani. Kuna kitu kinakuja kama mawimbi, mafuriko, moto uchomao, volkano ya aina yake kukuvunja moyo kabisa. Amen. Lakini nina kipawa. Haleluya. Kile kipawa nikikitumia wakati huo, Mungu aliyenipa roho sio wa uoga, ananipa roho wa kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. And you shall receive power. Utapokea nguvu, utapokea uwezo. Ile nguvu anayotumia kule anatumia kama dunamis au dynamo. Kwa lugha nyingine, dunamis ni nguvu ijizalishayo. Kwenye zamani za utoto wetu tukiendesha baskeli zamani, kulikuwa tunatumia taa zinazowaka kwa kupitia dynamo. Kakidude fulani kamefungwa nyuma kwenye tairi na au kwenye tairi la mbele. Wakati unachochea tairi ikienda, inazungushwa ile dynamo, ina produce power, ina produce moto unaopeleka taa kuwaka. Lakini miguu ikiacha kuchochea, miguu ikiacha kusukuma tairi, ile taa inazima. Amen. Sasa taa inapopeleka mwanga katika njia, kwa sababu kuna kadynamo, sijui kama dynamo. Mzee Matias, umeshaendeshaga hiyo baskeli? Umesha kutumia ile baskeli na kadynamo kanawasha taa? Wakati wa mchana tunakifetua tu kale kadynamo kana pembeni, wakati wa usiku unakibandika kwenye tairi. Sasa tairi likichochewa, ile karama ikichochewa, ile nguvu iliyomo ndani ya kwetu, ile dynamo iliyomo ndani yetu itapeleka mwanga 2024. Kule 2024 hatutayaona majaribu kama wengine watakavyoyaona, maana tutayaona kwa njia ya mbali na tutaweza kuyashinda au kuyakwepa, kwa sababu kuna nguvu ya dynamo iliyo ndani yetu ipelekayo mbele yetu kujua kwamba pale kuna shimo na tunaweza tukalikwepa kwa njia moja au nyingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ninapomwangalia Paulo anachokiandika nakiona maishani mwangu kwamba nisijaribu kwenda 2024 kwa akili peke yangu, kwa elimu peke yangu, kwa ujuzi. Natakiwa niende nikiwa najua kuna vipawa vya Mungu katika maisha yangu ya Ukristo. Kuna neema niliyopewa katika Kristo Yesu na vipawa vyake vitakavyonisaidia dynamo yangu, ile nguvu nilionayo, badala ya uoga, nguvu nilionayo itanisukuma kushika njia itakayonipeleka mahali natakiwa kufika. Sasa 2024 kuna ushindi wa kimungu ndani yetu wa kipekee sana, wa kipekee sana. Nasema wa kipekee sana, maana kadri utakavyozidi kuchochea vipawa vyetu. Amen. Mimi nasema hivi, nimetumia mfano wa Mtume Paulo, Mtume Petro. Petro kumwambia kumvua samaki ni rahisi kwake. Anajua jinsi ya kutega ndoano au wavu. Amen. Lakini alikutana na roho ya upinzani baharini iliyosababisha samaki Hawakusogelea wavu wake. Sasa ilikuwa inawezekana ni vitu vya rohoni ambavyo vilitakiwa, vilizuia samaki. Kwa nini samaki hawakuja? Na samaki walishindwa kuja kwenye wavu, akashindwa kukamata. Panakucha asubuhi, hana samaki hata mmoja. Kuna wengine wetu hapa ni wafanyabiashara, katika kazi zao hata kushika pesa hawawezi. Unajaribu kuiangalia pesa, unaiona nitaipata tu, maana vifaa vya kazi ninawe, lakini ukirudi kuangalia umepata nini, hauoni. Sasa mimi naomba hivi, Roho wa Mungu yu ndani yetu, sema amen, amen. Haleluya. Anaweka kipawa, lakini vipawa vile anaviongezea na kitu kinachoitwa dynamo, au niseme nguvu ya kujiendesha. Haleluya. Nguvu ya nini? Ya kujiendesha. Mungu anaenda kuweka nguvu nyingine ndani ya Mkristo itakayemwezesha na kile kipawa kufika mahali anapotaka. Hizo baraka nazitamani nizione. Unajua mimi naenda kuona baraka za kutisha sana mwaka 2024, za ajabu mno, na singojei kuambiwa na mtu, naanza kuziona mwenyewe, naanza kuzihisi kwamba nimezishika tayari. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kipawa na ile nguvu. Sina roho ya uoga. Amen. Haleluya. Hebu sema sina roho ya uoga. Haleluya. Hebu sema amenipa ndani yangu. Sema basi kwa sauti, amenipa ndani yangu zile vipawa na karama na roho ya nguvu, sio ya uoga, katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amen, amen. Katika huo mwaka 2024, ndugu zangu, 2024, hebu niangalie Timotheo 4. Timotheo wa kwanza 4. Haleluya. Naanza mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 16. Mambo haya uyagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi, mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Yatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuenenda kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Sema amen, amen. Paulo anarudisha maneno haya tena kwenye picha ile ile ninayoiona kule kwenye sura ya kwanza Timotheo wa pili. Mtu asiudharau ujana wako, anasema, bali uwe kielelezo kwa waaminio, kwa usemi, kwa mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Na hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia ile karama iliyomo ndani yako. Bado kile kipawa kinachozungumzwa, haleluya, kinatakiwa kionekane mpaka kwenye eneo anaongea Mtume Paulo, angalia mtu asije akafikia akakudharau. Kwa sababu kuna mahali usipokitumia kile kipawa, mahali fulani utajikuta umerudishwa nyuma, aidha na mazingira, watu, marafiki, uchumi. Lakini kile kipawa kikiingia ndani yako, Kitakuchochea, hutadharauliwa mahali. Bwana sifiwe. Hebu sema amen. Anamwambia hivi, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Tafakari hayo, ukae katika hayo, na kuenenda kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo. Maneno mazuri sana. Mwaka 2024 ni mwaka wa kuenenda mbali katika makubwa, mambo makubwa, mambo yatupasayo kuyaendea, kuyafanya bila kuogopa chochote. Haleluya. Watu wa Mungu, yani kuna mahali unatakiwa mkono wako ufikie. Amen. Ufikie, lakini utafikiaje? Ila ni kwa kuunganisha mambo haya yote na ile karama, na ile karama iliyomo ndani yetu. Sema amen, amen. Nimekuwa Kongo wiki 3, nikabarikiwa na jambo moja. Haleluya. Nikabarikiwa na jambo la moja tu ambalo nimeliona lilikuja kwa wingi, watu wakileta ushuhuda. Watoto waliozaliwa. Cha kunifurahisha zaidi ni jinsi ambavyo kila mzazi nikiteremka kwenye jukwaa ananikimbilia kunisalimia, yuko na mkewe na watoto. Ambia papa, nataka tukusalimie, tukushukuru. Ndio, ni nini? Ulituombea tulikuwa tupate watoto, sasa tumezaa. Huyu kijana ulisema utamzaa mtoto wa kiume, ataitwa Abshalom, huyu hapa. Sasa naanza kuona watoto wa Abshalom, Abshalom, nikawaona kama 8 katika nchi ya Kongo hii wiki nimeenda. 8, na nikapiga nao picha, nasema wewe ndio Abshalom, wakubwa kabisa. Kwa hiyo nilitumia kipawa, nilitumia karama Mungu aliyenipa. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanasimama wanazungumza, yule mtoto wangu anaitwa Abshalom, tuliombewa tulikuwa matasa na tulipata mtoto na aliyetuombea anaitwa Abshalom. Sasa, oh. Sasa inanifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile heshima, ile hali ya heshima nilikuwa naiona wananiaga, nilikuwa nawahadisia wapendwa hapa nje. Naagwa watu wataki niondoke, wanalia, watu wazima wanalia. Unaona kabisa mchungaji anatoka machozi. Naomba baba, mbona unalia? Sema natamani ubaki. Sema, oh, okay. Lakini na mke na watoto wangu na kanisa nalo Kisomo, niende huko. Lakini watu wanalia, wanasema ni nini ambacho wanakisikia nikiondoka watakosa. Na mimi naomba hivi, Mungu amewapa kitu ndani yenu. Tupige makofi mazuri. Iwe hivi, sema amen, amen. Katika kile Mungu alichokupa hautadharauliwa na binadamu duniani. Hautadharauliwa na kiumbe chochote. Hakuna atakaye kuangalia mbele yako akakuweka kichwa chini akajiona yeye ni mkubwa zaidi yako. Maana kuna kipawa kinaenda kuinuliwa ndani ya kila mmoja wetu kitakachoaibisha maadui zetu, kitakachotupeleka mahali hatutakwenda kuingia kwenye kuaibishwa mahali. Sema amen, amen. Haleluya. Anamwambia fanya bidii katika kusoma, kuonya, maana kile kipawa chake Timotheo kiko kwenye hilo eneo la kazi. Amen. Kile kipawa alichonacho kiko kwenye eneo hilo la wewe kutumika. Timotheo, ni eneo lako la huduma, tumia. Lakini kuna wengine ambao sio huduma, wana vipawa vyao ambavyo vinatumika kwenye biashara. Nimekupa mfano wa Mtume Petro. Amen. Nimekupa mfano wa Joshua. Joshua yeye naturally ni mpiganaji vita. Ndivyo alivyokuwa wakati ule tangu akiwa na Musa. Lakini wakati anapigana alikuwa hana, isipokuwa alitegemea kipawa kilichokuwa kwenye mikono ya mtu mwingine, na akajua kuna nguvu kwenye mikono ya Musa, na Musa alijua kuna nguvu kwenye mikono yake, ila Musa hawezi enda vitani. Na walijua, sijui hiyo roho, ninatamani nijue ile roho aliyokuwa nayo. Walijuaje Musa akinyanyua mkono tunashinda? Amen. Musa akishusha mkono Tunashindwa. Mpaka ikafika wakajenga mawe chini ya mikono ya Musa iegemee ili iwe juu, Israeli washinde. Na Joshua alipoona mikono inaendelea kuwa juu, aliona ushindi na akaona hajamaliza vita, na yeye akanyanyua kipawa kilichomo ndani cha kukimbiza mbali muda wa Sabato. Akasema jua na mwezi visitembee tena mpaka tumalize vita. Mungu ameweka vitu ndani yetu. Sema amen, amen. Naamini tunaenda kusimamisha maovu. Hayataingia kwenye nyumba zetu, hayataingia kwenye watoto wetu. Sema amen, amina. Hayatapita kwenye mikono inayofanya kazi. Uovu hautapita kwenye mapato yetu. Sema amen. Tuna vipawa vitakavyozalisha. Nawaambiaga watu, pamoja na kwamba Simeoni ni mjuzi lakini hakushika samaki, lakini kipawa ambacho Yesu alichokiwa nacho ndani ya Simeoni akakiweka, Simeoni alipata samaki. Mimi naona wingi wa baraka zetu. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema amen. Sema naona wingi wa baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Anasema iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Tafakari, kaa katika hayo, endelea kuwa dhahiri, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Yaani kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Katika huduma yake, katika kazi ile ya utumishi alionayo, fanya, anaambiwa. Na mimi naamini katika wewe unayetumika kwenye eneo lingine lolote, fanya kwa bidii, sema amen, amen. Fanya biashara kwa bidii, fanya kazi yako kwa bidii. Kama kuna mbinu mpya Mungu atakwenda kukuwekea, tumia mbinu ya kazi yako yoyote, biashara yako itaenda mbele, kipawa kilichoko ndani yako kitasogeza ile kazi na itafanikiwa. Sema amen, amen. Hebu fungua Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Warumi 8:15. Kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya uwana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa kuwa anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa. Roho ya utumwa, yani maana yake, nitumie lugha gani? Okay, nitumie hivi. Utumwa ukoje? Utumwa ukoje? Lugha nyingine nitumie. Utumwa ni nini? Utumwa ni kukosa ujasiri katika wewe ulivyo, kuto kujiamini wewe ni nani. Huo ndio utumwa. Naelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Haleluya. Utumwa ni kuto kukubali kipawa chako, kukitumia, ukaona mimi hiki hakinisaidii mimi, ukajiondoa kwenye kazi Mungu aliyekupa ya kukupa wewe heshima, ukajiona mimi sina, yule ndo anayo. Unakosa ile boldness ya kwako mwenyewe, unakosa ule ujasiri wako mwenyewe. Amen. Kuna mpiganaji wa ngumi alitokea Tanzania, nilimpenda na akabadilisha mitazamo ya watu wengi katika mchezo wa ngumi. Anaitwa Mandonga. Ni mpiga debe wa stendi alikuwa, wa mabasi. Lakini akatokea tu kelele zake akajisema mimi ni mpiganaji, akaingia kwenye ngumi. Sasa mdomo wake alionyesha kuutumia vizuri ku express kipawa cha ngumi. Sio mtaalamu wa ngumi, sio mpiganaji professional kama wapiganaji wengine, lakini Alijiamini humu ndani, akajitangaza humu ndani, akajitamkia humu ndani, mimi nitampiga yule tena ngumi ya Kosovo, sijui ya wapi, ya Ukraine. Mpaka mtu anayesikia anasema nitapigwa kweli. Alitumia ile boldness, akabadilisha mitazamo ya watu wengi katika mchezo wa ngumi. Mungu akupe kujisemea. Usikubali uoga, usikubali kurudi nyuma, usikubali kunyang'anywa haki yako, usikubali kusema siwezi, usikubali kusema mimi sina mtu. Hizo sio lugha za watu walio na nguvu ndani yao. Walio na nguvu wanasema nayaweza mambo yote katika yeye, na nitafanya, na nitaumba, nitajenga, ninaweza. Mwenye haki akisitasita sina furaha naye. Haleluya. Ndugu zangu, kuna mahali pengine unatakiwa uonyeshe nguvu zako. Natoaga mfano mara nyingine, nawapenda wanawake wa Dar es Salaam. Mwanamke wa Dar es Salaam huwezi kumtishia utampiga. Yaani huwezi kumtishia. Hata kama ni mrembo wa kucha ndefu kama za swala, ukimwambia wewe nitakunyoosha, yaani wewe ndio unatafuta balaa. Atapandisha gauni juu, hataona aibu tena, atakwambia tuanze sahihi. Yaani ukimwangalia ni kembamba kanachokwenda kufa sahihi, lakini Mungu wangu, unajiuliza anatukanana na mwanamke linene likimkalia tu kichwani, hiki kimwanamke kembamba kitakufa. Lakini kembamba kanaongea, kanapandisha nguo hivi. Mama wa Dar es Salaam nawapa hongera. Wa Arusha wanakimbia wanaenda polisi kwanza. Kituo cha polisi kwanza. Dar es Salaam mnamalizana hapo wameenda. Na wapenda wapiganaji wa wrestling. Mmoja anaitwa Mysterio, sijui anajulikana Mysterio. Kajamaa kafupi. Kafupi mno. Kanaenda kukutana na mtu anaitwa sijui anaitwa nani? Omaga, sijui Omaga. Omaga ni mkubwa kama mlango wa kanisa. Alafu kajamaa kadogo. Kanapita chini ya miguu, kameenda, kameshamwangusha mtu mzima. Kanamwambia wewe. Wacha Mungu akupe roho wa nguvu. Sema amen, amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Daudi alitumia kipawa chake. Alipotiwa mafuta, akatamkiwa maneno ya unabii, akaenda vitani. Mfalme Daudi wapelekea ndugu zake chakula. Ndugu zake wamebeba silaha za vita. Jeshi la Israeli wote wamevaa zana za vita. Lakini wanamuona mtu mmoja mkubwa sana, ana umbile la kutisha, wana wa Anaki wakubwa. Akinyanyuka tu Goliath, Israeli wanakimbia nyuma. Daudi akauliza, ni nani huyu anayefungua kinywa kumtukana Mungu wa majeshi? Akaambia, huyu ni wana mmojawapo katika wale majitu. Mkuki wake tu na ratili 300. Anavaa namba 37, namba 300 mguu. Yaani akikanyaga nyayo chini ardhi inatoboka. Daudi akatishiwa na maneno ya Goliath alivyo mkubwa. Akauliza, kwani atakayemuua huyu atapewa zawadi gani? Daudi akajaa ujasiri wake. Sema amen, amen. Hakujaa roho ya uoga. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hakuwa na roho ya utumwa, alikuwa na roho ya ujasiri. Amen. Alipojua katika nchi nzima hakuna anayesubutu kwenda kupigana na Goliath, akasema mimi naenda. Nampenda, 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 nampenda Daudi. Ni mtoto mdogo. Akachukua mawe matano bila silaha za kivita. Lakini mawe matano sio kwa sababu ya kumpiga Goliath peke yake. Haleluya.
Alihadisiwa akaambiwa ndugu za Goliath, yani Goliath kwenye tumbo aliyozaliwa wako watano. Kwa hiyo akachukua mawe matano ya kila atakaye kuwepo wa asili ya huyu waliozaliwa naye. Kwa hiyo akajua kila jiwe moja Goliath akaanguka. Wale wengine walipoona ndugu yao ameanguka hawakubaki, walikimbia na wengine. Akasema hivi, kwa kukimbia kwao mimi huyu nakitoa kichwa. Hata mimi nashangaa kile kichwa alichokitoa. Unajua kichwa cha Goliath kilikuwa kubwa kuliko hii speaker. Aliikata ile shingo, akaleta ile kichwa Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, hakuingiza kile kichwa katika jiji, hakuingiza mahali patakatifu. Pembezoni mwa ukuta wa Yerusalemu akachimba pale, akazika kile kichwa cha Goliath. Sijui kama unafahamu hilo. Bwana asifiwe. Akakizika nje ya kuta za Yerusalemu, ya mahali patakatifu, akakizika pale. Alipokizika ndio panaitwa Golgotha, maana yake Goliath wa Gati. Ndio Yesu anakwenda kuwekewa msalaba. Damu ya Yesu iende kuhakikisha kile kizazi kilichobaki cha Goliath kilichokimbia cha wengine, damu ya Yesu yawaangamize huko walipobakia. Na mimi natamani kile kile kipawa cha Daudi, sema amen, amen, kiende pamoja na sisi. Haleluya. Tusirudi nyuma kwa hofu, tusirudi nyuma kwa mashaka ya maisha. Nitakula nini? Nitakunywa nini? Nitavaa nini? Tusirudi nyuma kwa maneno ya watu wanaotusema. Tusirudi nyuma kwa sababu sina mtu wa kunisaidia. Vaa roho ya ujasiri, vaa roho wa uweza. Chukua, maana hakutupa roho ya utumwa wala roho ya uoga. Vaa roho ya ujasiri. Kwenye udogo ulionao, hata Daudi alizarauliwa na ndugu zake, lakini akasema hawanijui hawa, niliye ndani yangu, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko walioko huko duniani. Ndugu zangu, naona 2024 nawahakikishia kweli, 2024 kuna kitu lazima kiumbike ambacho hakijawahi kutokea. Kuna jambo zuri kwa nchi yetu. Haya mabaya hayatutishi. Nimezungumzia tena, mabaya yawepo, lakini tuna roho wa uweza ndani, tuna kipawa ndani, tuna nguvu ndani. Hatuna roho ya uoga, hatuna roho ya utumwa, bali katika yule aliye ndani yetu tunayaweza mambo yote. Shangilie Yesu kwa makofi. Katika huyo roho huyo, Bwana asifiwe. Paulo anasema hivi kule kwa Timotheo juu ya jambo lingine lizuri zaidi. Amen. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Nyinyi wenyewe mnafahamu mstari wa 4. Tumie mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Ni andiko tunalolijua, tunalisoma sana. Tuvikwe roho ya upendo. Sema amen, amen. Nikitumia lugha upendo, anasema kwa sababu upendo huvumilia, uhifadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwapo unabii hubatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Kwa maana tunafahamu Sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Toka hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Katika hayo lililo kuu ni upendo. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetumia maneno haya yote kuyasoma kuhusu neno upendo. Pendo limejaa katika kila eneo la kila mtu. Likiweza kufulfill eneo lako la kimaisha yoyote, yote tu, maisha yoyote. Paulo ameyachanganya maisha ya kibinadamu kabisa, yajazwe na upendo. Amen. Yaani hiyo lugha Paulo anaitumia hakutaka kuitumia katika maisha ya kiroho. Ameyajumuisha mambo ya mwilini kabisa. Pale panapoonekana unachukiwa sana, wewe ongeza upendo. Pale unapoonekana unashutumiwa na kila mtu, wewe ongeza upendo. Ikifikia hapo ndipo karama za Mungu zinakapoweza kufanya kazi. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, kama naeleweka msema amen. Unajua iko hivi, vipawa na karama za Mungu ni zawadi tu. Amen. Panapotokea kwamba vipawa vingine ili vikae katika maisha yako kwa nguvu kubwa kabisa, jitahidi katika huo upendo. Likipoteza neno lolote kwenye upendo, vile vipawa au zile karama zitakosa nafasi. Ndio maana nasema hata kama ningelinena kwa lugha gani, hata kama ningelinena unabii, lakini kama upendo utakosekana, unabii unakoma, vipawa vingine vinakoma. Chochea kwanza kipawa hichi cha upendo. Haleluya. Shikeni sana hiyo. Anasema vyote hivyo ni vizuri, lakini upendo ni bora zaidi kuliko vyote. Haleluya. Na mimi naomba Mungu awape vipawa vyote vizuri, lakini upendo ushike namba moja ndani yenu. Watakao wachukia ni wengi. Niliongea kule Kongo. Kule Kongo niliongea hivi, na nafikiri nimeongea sehemu nyingi tu. Mimi ukinichukia nitakupenda tu. Yaani ndivyo nilivyo. Yaani ukinisema ndo hata hujawahi kugusa maisha yangu, nitakuona wewe ndo rafiki yangu mkubwa kuliko unavyofikiria. Yaani sikufanyi adui kwa lolote, kwa sababu nikijaribu kupoteza lile pendo la Mungu ndani yangu la agape, ambalo Mungu amenipenda mimi kwenye hilo pendo, ningali mwenye dhambi, sikustahili niwe mwana, lakini alinipenda tu, akamtoa mwanaye kwa ajili yangu. Nitaachaje kumpenda mtu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo hebu vumilia yote, chochea upendo. Ukikosa upendo huwezi kuvumilia. Amen. Haleluya. Kwa hiyo vipawa hivi vyote vinainuka, vinaongezeka kwa sababu ya lile pendo. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Namalizia wapendwa kwa jioni ya leo, Wagalatia 5. Wagalatia 5. Haleluya. Sema basi amen. Namalizia Wagalatia 5:22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Huu ni mwaka 2024.
Ni mwaka mzuri unaokwenda kudhihirisha pendo la Mungu ndani yetu na amani ya Mungu ndani yetu. Tutaishi katika yule Roho. Mpigie Yesu makofi mazuri. Tumalize hapo kwa sababu ya muda, lakini nasema hivi, Mungu akuwezeshe 24, karama yako ifungamanishwe na wewe katika upendo. Vipawa vinne vya Mungu vilivyo ndani yako: roho wa uweza, roho wa ujasiri, roho wa upendo na roho wa maarifa, akafanye kazi na wewe katika mwaka 2024. Nina maarifa, ninajua kwamba ninajua kazi yangu, mimi ni mkulima. Ingia kwenye kilimo, kipawa cha Mungu kitatangulia huko, utavuna mavuno yako. We ni mhubiri, fanya hivyo hivyo, ingia kwenye kazi hiyo, fanya kwa nguvu na kwa bidii, utamwona Mungu na kipawa chake mle ndani. Mungu akubariki. 2024 ni mwaka wa maendeleo, sio mwaka wa kurudi nyuma. Ni mwaka wa kusonga juu zaidi, wala sio kwenda chini tena. Tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri cha lisali moja. Liwe ni neno letu la msingi la kwanza. Bado tunataka kwenda mbali zaidi. Ni mwaka 2024 tunaukaribia. Leo ni mwaka wetu tunaotamani kuuona kwa haraka, mwaka wa kuexceed, kwenda zaidi, kwenda mbali, to increase katika maeneo yote, kwenda juu zaidi kwenye eneo la nguvu, utukufu na uweza wako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayetusikia, na utukufu wako uende pamoja naye. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Mungu awabariki.